Naam, karibu tuendelee na taarifa zetu. Mtazamaji, chora taswira iwapo wewe ni mama, kisha una ujauzito na upo karibu kujifungua. Kisha ukienda hospitalini haupewi uangalizi unaofaa kwa sababu huwezi ukazungumza au kumpeleka mwanao kwenye kliniki, na ni lazima unakili jinsi mtoto anahisi na mazungumzo yako na daktari ni kupitia maandishi pekee. Hizi ni baadhi ya changamoto wanazopitia kina mama wasiokuwa na uwezo wa kusikia kama anavyosimulia Berlin Waliaula kwenye makala maalum Kimya cha Mama.
Wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea, na ujauzito huja na changamoto si haba kwa kina mama kote ulimwenguni. Lakini tafakari hali ilivyo kwa kina mama wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Leo hii katika makala maalum ya Kimya cha Mama, naangazia masaibu ya kina mama ambao hawana uwezo wa kusikia katika safari yao ya malezi. Mimi ni Beldeen Waliaula.
Eneo la Uthiru, kaunti ya Nairobi, tunakutana na Maria Lukiachi mwenye umri wa miaka 35. Yeye ni mama watoto wawili, hana uwezo wa kusikia, japo kwa mujibu wake hakuzaliwa na ulemavu huo.
Nilizaliwa na uwezo wa kusikia ila nilipofika miezi 6 nikawa kiziwi. Wazazi wangu walifariki kama ningali mchanga na nimelelewa na nyanya yangu ambaye alinieleza haya.
Maria ana taaluma za upishi na kushona nguo ambazo alizisomea katika vyuo vya kiufundi, ila kwa sasa hana ajira. Anaotumia muda huu kumuuguza mwanawe. Safari yake ya kuwa mzazi haijawa rahisi. Alipoenda kujifungua alipatwa na masaibu zaidi, mbali na uchungu wa uzazi.
Nilikuwa najifungua, mama mkwe wangu alinipeleka katika hospitali na nilipata changamoto si haba. Nilipata changamoto kujieleza nahisi vipi. Muuguzi angekuja kuniangalia kama niko tayari kujifungua, ila sikujua anafanya nini. Hakukuwa na mtafsiri wa lugha ya ishara. Walipoona niko karibu kujifungua, walinieleza nilale tu kwa kitanda bila maelezo.
Akikumbuka yaliyompata katika chumba cha kujifungulia ni kama kurejelea ndoto ya kutisha.
Nilipojifungua nilihisi wauguzi hao walikuwa wananipuuza. Muuguzi angenizaba makofi kama njia ya kuniambia nisukume mtoto atoke. Ila kwa kina mama ambao wana uwezo wa kuongea, wauguzi wangewaeleza na kuwaongelesha kwa utaratibu.
Japo mara yake ya pili kujifungua ilikuwa afadhali, mtoto aliyempata aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 2. Kwa mujibu wake, anasema tatizo kuu lilikuwa changamoto ya mawasiliano. Hakujua kilichokuwa kikimsibu mwanawe wala kwa kutafuta mawaidha.
Ungeguza tumbo la mwanangu angelia kwa uchungu. Alikuwa analia mfululizo. Tulimpeleka hospitalini ila madaktari wakasema hawaoni tatizo. Baadaye mtoto akafariki. Hatukupata habari mwafaka cha kilichotendeka. Joto la mwanangu halikuwa juu. Ni jirani tu alikuwa anatueleza kuwa mtoto analia sana. Ila ilichukua muda kabla ya hospitali kugundua kuwa mtoto alikuwa amevimba tumbo.
Mwanawe alipoaga, jamaa, marafiki na hata majirani hawakujua njia mwafaka ya kumliwaza wala kumpa msaada wa kisaikolojia. Alipambana na simanzi kimya kimya, akaloa kwa majonzi, huku akijilaumu kwa kifo cha mtoto huyo.
Nimekuwa nikijilaumu kwa kifo cha mwanangu. Wakati mwingine najiuliza labda sikuwa nampa maji ya kutosha. Watu wengi wanadhani nilikuwa nimemtekeleza mwanangu.
Alipata ujauzito na kumpata mtoto wake wa tatu. Masaibu ya kujifungua yalikuwa yale yale. Hospitali nyingi humu nchini hazina wakalimani au tafsiri wa lugha ya ishara. Kwa hivyo mawasiliano baina ya wahudumu wa afya na wagonjwa wasio na uwezo wa kusikia huwa changamoto.
Nikienda kujifungua muuguzi angenizaba kofi na ningepandwa na hasira sana.
Mara wauguzi wangenichuna na ningelia kwa uchungu nikijiuliza mbona wanafanya hivi na mbona wasitafute tu mkalimani ili waweze kuwasiliana nami.
Kuwapeleka wanawe hospitalini pia huwa kama kushuka mchongoma. Lazima Maria anakili kila kitu anachomtaka daktari afahamu, huku daktari pia akifanya hivyo ili waweze kuwasiliana. Mara si moja amekosa kurejea hospitalini kama inavyostahili, kwani daktari pia husahau kumwandikia tarehe ya kurudi au hata maagizo mengine.
Lazima niandike chini mtoto anahisi vipi nikienda hospitalini, na daktari lazima pia aandike chini akinieleza tatizo la mtoto.
Wanawe wawili wana uwezo wa kusikia. Hili linampa afueni, kwani kifungua mimba wake anaifahamu lugha ya ishara.
Mimi humfunza kwa kumwonyesha maji na ishara yake, kisha baadaye nikimwambia niletee maji anakumbuka. Wageni wakija nyumbani wakibisha mlango, mwanangu ndio huwafungulia mlango na kuwakaribisha, kwani mimi siwezi kusikia.
Changamoto nyingine Maria anapitia ni pamoja na kumsaidia mwanawe kudurusu masomo, haswa somo la Kiswahili. Lugha ya ishara huwa na maagizo ya lugha za kigeni. Maria humtegemea shemeji yake kumfunza mwanawe somo hilo. Catherine Kinya ana umri wa miaka 26, naye ni mama wa mtoto mmoja. Kama Maria, yeye pia hana uwezo wa kusikia. Alipopata ujauzito karibu akate tamaa maishani, kwani hakuwa na uwezo kifedha. Hata akajaribu kuavya mimba japo hakufanikiwa.
Nilitaka kuavya mimba ya mwanangu. Sikuwa na kazi. Mimi ni yatima na ndio nilikuwa nimemaliza tu chuo cha kiufundi. Ningekunywa majani chai ila hayakunisaidia kuavya mimba hiyo.
Katika kipindi cha ujauzito wake alizuru kliniki mara moja tu. Ndipo sasa siku kujifungua ilipofika alikuwa hajajiandaa kabisa.
Kwa miezi 9 maisha yalikuwa magumu. Wakati mwingi sikuwa na uwezo wa kulipa kodi, kununua chakula na nilikuwa nategemea marafiki tu, kwani hata ilikuwa vigumu kutafuta kazi kipindi hiki cha korona.
Safari ya uzazi haijawa rahisi kwake.
Changamoto zilikuwa tele. Majirani wangesikia mtoto akilia na wangerusha mawe kwenye mabati ili kuniamsha, ila sikuweza kusikia. Hawakujua jinsi ya kuniambia mtoto analia sana. Hii ilimshtua mtoto na sasa hangeweza lala. Kuna wakati mwingine mimi hutamani kuwa ningekuwa naongea angalau nimuongeleshe mwanangu anapokuwa.
Janga la COVID-19 pia limeathiri wale wenye ulemavu wa kutosikia. Wengi walio na tatizo hili huwasiliana kwa kusoma midomo ya wanaozungumza, ila barakoa ziliziba mwanya huu.
Wale ambao wana uwezo wa kuzungumza wakivaa barakoa, inakuwa vigumu kuwasiliana nao, haswa pale wanapojaribu kuzungumza na ishara ambazo hazieleweki. Mara nyingi mimi huwaeleza watoe barakoa ili niweze kusoma mienendo ya midomo yao.
Ukosefu wa fedha kutokana na kuterereka kwa uchumi kwa sababu ya janga hili la korona kumekithiri nchini. Walemavu hawa hawajasazwa, Maria akiwemo. Mumewe ambaye hana uwezo wa kusikia alipoteza ajira na sasa anategemea biashara ambayo haimwezeshi kumudu mahitaji ya familia yake.
Ile kadi ambayo inafaa kuwasaidia wanaoishi na ulemavu, mimi haijawahi nisaidia kwa vyovyote vile. Nilichukua ili nisilipishwe kodi sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, ila mchakato mzima wa kupata kadi hiyo ilichukua muda hadi nikakata tamaa nayo. Ila hakuna msaada ambayo nishawahi kupokea kutoka kwa serikali.
Catherine naye anaishi na msamaria mwema aliyemfanyia hisani kutokana na changamoto alizokuwa nazo za kumlea mwanawe. Kwa sasa Catherine hana kipato. Biashara yake ya uuzaji wa nguo maarufu kama mitumba iliporomoka kutokana na msambao wa korona. Wengi wa wale wasio na uwezo wa kusikia hawana ufahamu kuhusu virusi vya korona. Matangazo yanayohusu athari za virusi hivi yanapopeperushwa au kuchapishwa huwa hakuna tafsiri ya lugha ya ishara. Wengi wao hupitwa na jumbe hizi.
Lilian Atieno ana umri wa miaka 44. Yeye huuza peremende na sabuni hapa jijini Nairobi kama njia ya kujikimu. Anasema amekuwa mwathiriwa wa taarifa potovu za korona.
Nimesikia kuhusu virusi vya COVID-19 ila sina ufahamu kuhusu ugonjwa huu. Mimi husikia tu matangazo kuhusu corona ila sijui sana kinachoendelea.
Kufikia sasa amepokea dozi 3 za chanjo ya korona na hata alikuwa amejiandaa kupokea nyingine. Hakuwa na ufahamu kuwa chanjo hiyo inatolewa kwa dozi 2 tu.
Nilipata chanjo yangu mwezi wa Aprili, kisha nikapata ujumbe mwezi wa Julai kuendea dozi ya pili. Baadaye nikapata ujumbe wa tatu kuwa niendee chanjo nyingine, nikaendea tena. Kufika hospitalini nikajaribu kuwaeleza wauguzi kuwa nimepata dozi ya pili tayari, ila hawakunisikiza. Kufikia sasa nimepokea chanjo tatu za COVID-19. Nilipokea dozi ya tatu mwezi wa Agosti.
Judy Kihumba ni mtafsiri wa lugha ya ishara. Mbali na kuwa mwanaharakati wa masuala ya afya ya kiakili ya kina mama wasioweza kusikia. Anasema kuwa kina mama hao wanapitia mengi yasiyoelezeka, haswa wakati wanatafuta huduma ya kujifungua au kuwapeleka watoto hospitalini.
I have a few friends who have lost pregnancies. Reason is that you go to the hospital with, you know, when the pregnancy is a bit small, when you go to the hospital and the doctor, they don't diagnose the right way, so they will give you medication for the wrong thing, and maybe that's a pregnancy. And I have seen a few deaf people lose their pregnancies, and I've also seen them get miscarriages, them lose their children. And I thought the worst thing we can do is misdiagnosing a deaf person or a child born by a deaf mother, because you explained something to the deaf mother and they got it the other way round.
Changamoto hizi zimemfanya Judy kujitolea kwa mtafsiri wa kina mama hawa hospitalini. Mara kwa mara yeye huwapigia simu kwa njia ya video ili kutoa huduma hii.
I work with a few hospitals where, and I have even told them, and we have agreed that if they get a deaf mother, they just call me. I can do either a video call if I'm not available to go there. There are times we do video calls. There are times we will chat with the deaf person to explain to me so that as I explain to the doctor, it becomes easier. I've realized that we have, and our health facilities have to be very, very intentional in taking care of the deaf people.
Wizara ya Afya inasema kuwa inafanya mikakati ya kuanzisha somo la ishara katika vyuo vya mafunzo ya matibabu vya KMTC.
However, accessing care has been a challenge because some facilities we may not be able to have interpreters, we may not be able to have people who have studied sign language. And we are working with KMTC, which is one of our mid-level training colleges, to ensure that we have a significant proportion of healthcare workers trained on sign language so that they can be able to assist fill this gap.
It will be very important to work with first government departments that deal with people with disabilities, and secondly, associations and foundations that support people with disabilities. We highly recommend that such people should best be reached through targeted outreaches or through what you will see in our deployment plan we call inreaches, meaning like when they are within a facility, within a known facility, then at a clinic is organized for them to be vaccinated. We know there are those who are unable to hear, those who are unable to see, and you need certain special skills to be able to assist all of them. So organizations and well-wishers who are able to support them will be very welcome to work with government, both at national and county governments, to ensure that these people get vaccinated.
Judy anatoa wito kwa Wizara ya Afya kuwaajiri wakalimani wa lugha ya ishara katika vituo vya afya ili kurahisisha mawasiliano baina ya wagonjwa wasio na uwezo wa kusikia na wahudumu wa afya.
Every hospital, especially the big hospitals, like the referral hospitals, the level something, those big hospitals, yes, they need to have a specific person who is a sign language interpreter. As much as they will train other nurses and other doctors within, they need to Be intentional. The same way we have, because I know they have a communication department. Every hospital has a communication department. And in that department, they should have a person who is like a central person who can communicate to the deaf people.
Luke Mleka anaonekana kuwa na suluhu. Anasema mwaka 2020 baada ya ujio wa corona, waathiriwa wa ugonjwa huu wasio na uwezo wa kusikia waliyapitia mengi kule walikokuwa wametengwa kwa matibabu.
If you were to visit a person in isolation as a doctor or a nurse, you are supposed to mask up. That means you've covered everything that is required for sign language, that is facial expression. Then also you are supposed to be in gloves, meaning that now your hands cannot give those gestures that are required because gloves will not be able to sign. I mean, you will not be able to sign very well. So when we saw this, it was an opportunity for us to develop what we call a response. And the response was, how do we get an interpreter out of the isolation room so that we can have it done virtually? So that is when we came up with to develop this application that was supposed to remove the interpreter from the isolation room and put them on a virtual space where now they can be able to help the deaf and the doctor.
Assist All App ni mtandao aliyoubuni ili kuziba pengo hili.
It's found on an Android platform, currently on Android platform, and Google Play Store. You just download the app, then register. When you register, it gives you opportunity to register either as a doctor, as a deaf person, as a parent, or as a professional. Now, the app works in two ways. It has voice and video. So the phone or the screen of the phone will be facing an interpreter the other side. So the deaf will be able to communicate with the interpreter. And when you are speaking, the interpreter is able to sign for the deaf. When the deaf is signing, the interpreter is speaking and the doctor is able to hear. So it works in two ways, voice and also video.
Mtandao huu wa Assist All pia utatoa ajira kwa wakalimani wa lugha ya ishara.
Let me say Beldin wants an interpreter. What she will do is you will download and find out which type of interpreter you're looking for. Do you want male? Do you want female? Then from that, do you want an interpreter who's been in the space for a couple of years experience? And also, in addition, you'll be finding out, do you want an interpreter in the medical space or so what that helps you as the user. But again, before you get now, when you want to make this call to the interpreter, you will require to have some money on your wallet. That means we are also integrating with the M-Pesa so that you are able to pay directly to, I mean, to have convert money from the M-Pesa into on your wallet on Assistall to be able to dial out now to the interpreter. Once you've finished, it will actually pay the interpreter there and then, so that the interpreter is not waiting to be paid later on. What it's doing is we are providing quality interpretation services. The other aspect we are doing is we are giving you interpretation when you need. That means we are bringing in efficiency. The other aspect is we are reducing the costs. For example, an interpreter moving from Karen to go and offer interpretation services, let me say in Thika, it will take a lot of time and money for you to move from Karen to Thika. But what you're expecting is with Assistall, the interpreter can offer services at any time wherever they are. Remember, a sign language interpreter plays a crucial role in the life of a deaf person.
Naam, mtazamaji, ni baina kuwa kuna haja ya kuwekeza katika sekta ya lugha ya ishara ili kuwajumuisha wale ambao hawana uwezo wa kusikia kikamilifu katika jamii.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni swala zito na tunatumai kwamba hatimaye huenda suluhu ya kudumu itapatikana. Tugeukie michezo kidogo, ambapo hatimaye mashindano ya kila mwaka